Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Utafungua mlango wa uwekezaji katika sekta ya utalii katika kisiwa cha Pemba pamoja na kuongeza ajira na pato la taifa la Zanzibar. Hayo yameelezwa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Mudrik Ramadhan Soraga wakati akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa mradi wa Coco Lagoon Migombani, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Amesema hatua ya serikali kuamua kujenga uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume Pemba, barabara ya Mkoani Chake Chake na ujenzi unaofanywa na kampuni ya Meko wa barabara ya Chake Chake Wete utaimarisha sekta ya uchukuzi, uwekezaji na utalii kisiwani humo.
Coco Lagoon ni mradi ambao umesajiliwa ZIPA na ni mradi ambao umepewa status ya mradi mkakati ambao wanawekeza kwa upande wa magharibi mwa Pemba. Na huu ni mradi ambao kiuhalisia hasa unaenda kufungua namna ambavyo tunatazamia miradi yote ya uwekezaji hasa katika masuala ya nyumba na mahoteli unavyotakiwa uwe kwa upande wa Pemba. Kisiwa cha Pemba ni miongoni mwa visiwa ambavyo kwa miaka ya nyuma maendeleo yalikuwa yamedorora sana, na serikali ya awamu ya nane ilipoingia iliamua kwa makusudi sasa kwanza kukitangaza kisiwa cha Pemba kama ni kisiwa cha mkakati cha uwekezaji kwa kuweka vivutio vya kikodi na visivyokuwa vya kikodi, lakini vile vile kuwekeza katika miundombinu ya msingi kama vile ujenzi wa mabarabara, ujenzi wa viwanja vya ndege, lakini vile vile kuegeza huduma ama kuboresha huduma za bandari. Kwa hiyo yote haya yamelenga katika kuhamasisha uwekezaji, kuvutia uwekezaji, kwa sababu tunafahamu kwamba mwekezaji hawezi kuja pahala kama zile huduma za msingi zitakuwa zimekosekana. Kwa hiyo kipekee nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa juhudi hizi ambazo ameweza kuzichukua za kuanza kufungua kisiwa cha Pemba, na matunda yake ndo tunayaona kama hivi, wawekezaji ndo wameshaanza sasa kuwekeza miradi yao, na tunaamini kwamba wengine wengi sasa watahamasika kuweza kuja kuwekeza pale. Hii swala la barabara ni muhimu kwa sababu kwanza inaunganisha baina mikoa yote miwili, kusini Pemba na kaskazini Pemba, ambapo barabara ile ya Chake Wete na Chake Mkoani itakuwa inatoa ile interconnectivity. Lakini kuna masuala ya ujenzi wa bandari, bandari ya Wete, bandari ya Mkoani, bandari ya Shumba. Hizi zote hizi zitakuwa ni milango mikubwa kwa ajili ya kuweza kufacilitate masuala mengine ya uchumi na biashara. Lakini tunapokuwa na airport ya kimataifa, manake idadi ya watalii itakuwa ni kubwa, na vile vile itaruhusu mashirika ya ndege makubwa sana kuweza kutua moja kwa moja katika kisiwa cha Pemba. Kwa hiyo hivi tunapokwenda, manake ndani ya muda mchache sana tutakuja kuiona Pemba inafunguka zaidi kiuchumi, na itakuwa ni kuna shughuli nyingi sana za kiuchumi ambazo zinaendelea ambazo zitasaidia katika ustawi wa jamii, lakini vile vile kusukuma gurudumu la maendeleo ndani ya kisiwa hiki. Sahihi kabisa kwamba sekta ya utalii ni consumer based, ina consume vitu vingi sana. Na bahati mbaya kwamba Zanzibar bado sisi ni net importers wakubwa wa bidhaa nyingi ambazo tunazitumia. Kwa hiyo kwanza ni muhimu kuweka miundombinu ambayo ina ufanisi, ili hata pale ambapo unapoagiza basi huwa unaagiza, lakini vifaa ama vitu ambavyo unaviagiza vinakuja, vinafika pahala, vinapakuliwa kwa ufanisi na vinafika katika sehemu husika kwa ufanisi. Na hiyo unaweza kuifanya kwa kuboresha miundombinu ya bandari, na ndicho hicho ambacho tunakifanya sasa hivi, kwa sababu changamoto kubwa ambayo tunayo Pemba kwamba bidhaa nyingi ambazo zinaenda Pemba kwanza lazima zifike Unguja, halafu zipakiwe tena kwenye meli kuelekea Pemba, jambo ambalo linaongeza gharama ya bidhaa. Lakini lengo sasa ni kuhakikisha kwamba bandari zetu zina ufanisi na meli zinaweza zikatoka mahala kokote duniani zikaenda moja kwa moja kwa Pemba. Tukiweza kufanya hivyo, manake bidhaa pia za chakula na mahitaji mengine nazo zitashuka kwa sababu ya ule ufanisi ambao utapatikana.
Upande wake, afisa mmiliki wa bodi ya kondominia inayohusika na mkazi katika mradi huo, Salim Mohamed, amesema mradi huo una umuhimu mkubwa katika kuendeleza mpango wa uchumi wa buluu kupitia rasilimali za bahari na fukwe.
Lagoon ni miongoni mwa real estate development ambayo ipo Pemba, na mradi huu ni mradi wa mwanzo kwa Pemba ambao ni mkubwa kwenye real estate. Na mradi huu vile vile ni mradi ambao tunasema upo katika condominium. Tunapozungumza condominium tunazungumzia majumba ama makazi jumuishi. Kwa hiyo mradi huu utasajiliwa condominium kama mradi ambao unajumuisha watu tofauti tofauti, na kila mtu ambaye ataweza kumiliki villa ama apartment katika mradi huu basi atahakikishiwa umiliki wake, ambapo ni bodi ya condominium ndio itaweza kumpa certificate ama ile hati ya umiliki. Katika uchumi wa bluu ni miongoni mwa mradi ambao tunasema utazalisha fursa nyingi kwa vijana, kwa sababu tukiangalia Pemba, Pemba ni kisiwa ambacho kinakuwa tofauti na Unguja. Kwa hiyo kupitia mradi huu fursa mbalimbali zitapatikana ambazo zitaweza kukuza ama itakuwa ni chachu kwa uchumi wetu wa bluu, kwa sababu uchumi wa bluu tunazungumzia ni bahari, lakini pia makazi. Kwa hiyo fursa nyingi zitapatikana kupitia mradi huu.
Meneja wa mauzo na uendeshaji wa kampuni ya Coco Lagoon, Jacob Kazimezak, amesema mradi huo una umuhimu mkubwa katika kutangaza utamaduni na kuendeleza sekta ya utalii kisiwani Pemba. Pia umelenga kuendeleza maeneo ya hifadhi ya mazingira.
First thing is we all know is the nature of the island, which is much different. Who've been ever on Pemba Island seen, it's not the same as here, starting that the soil is not same as here, the landscape and the shape of the terrain, going to the lagoons, kind of beaches we have. It's not something better, it's not something worse than Unguja, it's different. So it's good to have a piece of this and that. And for everyone who would like to visit Pemba Islands, I would recommend my three favorite areas. There is, of course, the west coast, where we are located, and Karibu Sana. We've named Wamba coastline. Then we have a Kangani at the south, and we have Vumawimbi, Kigomasha, Makangale in the north. So if someone would like to do a quick trip to see three gems of Pemba Islands in terms of beaches, so that's what I will suggest. But maybe someone explore something else. So we are very open for recommendations during our conversations today. But what I can add here, like, there is a sentence that the tourists do tours and the travelers explore. So us thinking about the tourism we want to shape in Coco Lagoon and our other projects is that Pemba isn't the place for tourists who just want to check in the few tours. And some of people can ask, but what's there? It's nothing there. That's beautiful because it's the space that we can explore. Agriculture, that will be biggest pleasure. As many times we hosting different our business partners arriving from Zanzibar, from Unguja, from Dar es Salaam. So people always appreciate going for halua to Wete because it's only halua like this on Pemba, and the culture they have is something still they missing. And we, knowing the Pemba culture, we're sure that we can preserve it and we can only go together in the good way. And those are the other opportunities for a different modern way of tourism on those kind of islands, which is, for example, the handcraft therapy. On Pemba, you can find out the middle of the forest where is the soil house, and there is a family doing the soil ceramic. And it's an amazing therapy because you can really do something that heal your mind. And that's something what the world is looking right now for, because the big attractions are in the big cities, and here we are looking for most beautiful attractions. And about warm hospitality and the local traditions and customs, I think we all know. Same as Unguja is, I would say that Pemba is even more. And today, we are here looking at the foundations we're still building in Coco Lagoon, because if you guys come, it's not yet that much there. We're doing our level best, and now it's going to come the peak, it's going to change really a lot at the site. But what we're building since 2 years, they are foundations of the lifestyle, of the community, and of our wellness and the concept of the place. And building those foundations, this all goes together.
Mradi wa ujenzi wa nyumba za makaazi na bangalo ni wa kwanza kisiwani Pemba na umekuja huku Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Ikiwa katika utekelezaji wa mpango wa uchumi wa buluu ukiongozwa na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.